Pulpiti yetu itakuwa inakaa hapa. Tulifundishwa kule isikae kule karibu na isikae kule. So wakati wa ninio hizi viti hapa, mtatoa hizi mbili, mtongoe atarudi hicho cha pili ili aweze kuona pastor vile anavyoongea. Ni sawa hivyo wapendwa? Alafu hata video ikichukuliwa pale, ninaona nataka nione sura ya yule, vile mdomo wake, vile anavyoongea, namuona kwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofanya hivyo itakuwa ni vizuri. Mbarikiwe. Unaona madhabahu vile yamekuwa makubwa.
Bwana asifiwe. Asante mchungaji kwa kuwa mchungaji hatukiwa mbali tena kutukumbusha mambo tuliyotaka kuyasahau. Natumai utakaporudi utakuta tumekanyaga tu mahali. Uendelee kutuombea.
Naombea kila siku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tutasimama ukurasa 167 tuendelee na ibada yetu ya ushirika takatifu. Page 147. 167, sorry. Tutasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani kwa maneno ya imani ya Nikea.
Namwamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na Bwana mmoja Kristo, mwana wa pekee, mwana wa azali wa Mungu, Mungu kutoka katika Mungu, mwanga kutoka katika nuru,
Mungu kweli kutoka katika Mungu kweli, mwana wa
azali, hakuumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye huyu vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu, na kwa wokovu wetu akafanyika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu wakati wa Pontio Pilato, akateswa, akazikwa, siku ya tatu inenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu,
akafufuka kama naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu watu walio hai na waliokufa, na milki yake haina mwisho.
Namwamini Roho Mtakatifu, Bwana amtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa midomo ya manabii. Naamini kanisa moja takatifu apostoliko ulimwenguni kote. Nakiri ubatizo mmoja wa kuondolewa dhambi. Natazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa zamani zijazo. Amen.
Ujalie kwamba maaskofu wetu tukae tupige magoti. Kurasa 170. Ujalie kwamba maaskofu wetu na viongozi wa makanisa wawe na hekima na waseme kwa kauli moja.
Amin. Bwana uturehemu.
Ujalie kwamba viongozi wa nchi yetu wazingatie haki katika uongozi wao.
Amin. Bwana uturehemu.
Ujalie kwamba haki iwe ngao na mlinzi kwetu.
Amin. Bwana uturehemu.
Tujalie amani nchini na watu wapate kufanikiwa.
Amin. Bwana uturehemu.
Ujalie kwamba wanyama wa kufugwa wastawi na samaki wajae katika bahari na maziwa na mito yetu.
Amin. Bwana uturehemu.
Tujalie rutuba mashambani na mimea inawiri.
Bwana uturehemu.
Tujalie kuitafuta amani kati yetu na maadui zetu.
Amini. Bwana uturehemu.
Tujalie kwamba upendo wa Baba wafikie walio na ukiwa, waliofiwa na watesekao.
Amini. Bwana uturehemu.
Utuondolee, twakusihi, hatari zote katika mapito ya dunia.
Haleluya. Bwana wa rehema yu pamoja nasi.
Sikieni maneno ya kutia moyo na changamoto yaliyosemwa na Mwokozi wetu Yesu Kristo kwao wote wanaomtii kwa kweli. Mtu yeyote akitaka kuwa mfuasi ni lazima ajikane nafsi yake, achukue msalaba wake kila siku, anifuate. Maana mtu anayetaka kuyaokoa maisha yake mwenyewe hatayapoteza, lakini anayeyapoteza maisha yake kwa ajili yangu atayaokoa. Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Basi nyinyi nyote mlio na toba la kweli na la moyo, mlio na upendano na majirani zenu mnapokusudia kuishi maisha mapya na kuzifuata njia za Kristo Yesu, karibuni kwa imani, mpokee sakramenti hii. Mpokee sakramenti hii. Basi nyinyi nyote mlio na toba la kweli na moyo, mlio na upendano na majirani zetu, mnaokusudia kuishi maisha mapya na kuzifuata njia za Kristo Yesu, karibuni kwa imani mkaipokee sakramenti hii takatifu kwa faraja yenu. Basi na tukiziungama dhambi zetu mbele za Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu sote.
Mungu Mwenyezi, Muumba wa vitu vyote, ulituumba sisi kwa mfano wako mwenyewe, ila sisi tumejichafua na kuharibu mfano wako kwa kukataa upendo wako na kuwachukiza majirani zetu. Tumetenda maovu na tukakosa kutenda yaliyo mema. Tuyasikitikie sana na kuyatubia makosa yetu. Ututakase na kutusamehe kwa ajili ya dhabihu ya mwanao Yesu Kristo. Utuumbe upya na utuongoze kwa Roho wako Mfariji. Tunaomba haya kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Mwenyezi Mungu ambaye upendo wako thabiti ni mkuu kama mbingu zilivyo juu ya dunia, waondolee mbali dhambi zenu kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Mungu aimarishe maisha yenu katika ufalme, awajalie haki hadi siku ya mwisho kwa huruma yake Yesu Kristo aliye kohani wetu mwenye huruma.
Amen.
Asante Baba kwa msamaha. Twaikaribia meza yako hii watoto, sio kwa kudhania bali kwa kuhesabiwa haki, si kwa kujitumainia wenyewe bali kwa neno lako. Tuwenye njaa na kiu ya haki. Omba kwamba mioyo yetu ishibishwe na mwili na damu ya Yesu Kristo mwenye haki.
Amen.
Tutaweza kutakiana heri, alafu tukaweze kutoa sadaka zetu, huku sisi tukitayarisha kuoga mikono hapa, alafu ndio tuendelee na mambo ya nini. Kwa hivyo amani ya Bwana iwe nanyi. Tuamke tupeanane ishara ya imani. Amani, amani,
amani ya Bwana, amani ya Yesu, amani ya Bwana, amani, amani, amani ya Bwana, amani, amani, amani ya Bwana, amani ya Yesu, amani ya Bwana, amani ya Yesu,
amani ya Yesu. Upendo, upendo,
upendo, upendo, upendo, upendo, upendo, upendo. Wimbo wetu wa kutoa sadaka 260, sioni haya kwa Bwana. Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Muti wake sitakana, ni neno imara. Haleluya, msalaba Ndiyo asili ya mema, itatua mzigo hapo hapo, nina uzima furaha daima, njooni kafurahini papo. Bwana
Chake ni yake ahadi alivyowekewa navyo kamwe havirudi. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo wako, nina
nina uzima furaha daima, njooni kafurahini papo.
Bwana wangu tena Mungu,
Ndilo
lake jina
msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo wako, nina uzima furaha daima, njooni furahini papo. Vitu vyote vyatoka kwako, e Bwana, na vilivyo vyako wakurudishia wewe. Asante Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi hii kuja mbele zako Bwana, kutoa kwa ajili ya kazi yako. Mfalme wa amani, tazama dhabihu hizi tunaziweka mwako mikononi, ukapate Mungu kuzibariki na kuzitakasa, e Mfalme wa amani. Wale wote Mungu waliotoa, Baba wa mbinguni, endelea kuwakumbuka, endelea Mungu kuwatenda mema katika maisha yao kwa ujumla. Yesu, wacha iwe baraka kwa familia zao, iwe baraka Bwana hata kwa kazi zao, iwe afya katika mili yao. E Mungu, uendelee kuwatenda mema. Tunakuomba Mungu, sadaka hizi zikaweze kuwa manukato na zikatende kazi yako kwa kadri ya uweza na kwa kadri ya utukufu wako, e Mfalme, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Tuendelee kusimama kwa ajili ya shukrani na ukumbusho. Page 179. Je, Baba yupo nasi? Je, Kristo yupo miongoni mwetu? Je, Roho Mtakatifu yupo? Huyu ndiye Mungu wetu. Sisi tu watu wake. Inueni mioyo yenu na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ni haki tena ni furaha kwetu kushukuru na kukusifu, e Baba mtukufu, Mungu aliye hai, mhukumu wa ulimwengu, muumba mwenye turuzuku, Mwokozi na mpaji. Kutokana na mtu aliyekuwa wa kuhamahama, ulijifanyia jamaa yako. Kwa taifa lililogandamizwa uliwapa kiongozi, kwa taifa lililokosa mwelekeo uliwachagulia, ukawachagulia mfalme. Kwa watu waliokuwa wakaidi, uliwatuma manabii. Katika siku hizo za mwisho umemtuma mwanawe Yesu Kristo kwetu, mfano wako mtimilifu, kutuletea ufalme wako, kutudhihirishia mapenzi yako, kufa, kufufuka, kutawala na kujifanyia upya watu wako. Kupitia kwake umetumiminia Roho wako Mtakatifu kutujaza nuru na uzima. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, wazazi wetu wa kale waaminifu na wote walioko mbinguni, twalitangaza jina lako kuu na tukufu, tukikusifu daima tukisema: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu mwenye mamlaka na nguvu. Mbingu Zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mwenyezi Mungu umilikie vyote, twakushukuru kwa kumtoa afe msalabani kwa ajili yetu sisi unayotuwia vyote. Utumiminie Roho wako mfariji tunapokumbuka mwanawe Yesu Kristo ulivyotuamuru kupitia vipawa hivi vya uumbaji. Usiku ule ule aliosalitiwa yeye, aliutwaa mkate, akashukuru, akaumega, kisha akasema, twaeni mle huu, twaeni mle huu ndio mwili wangu utolewapo kwa ajili yangu. Fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu.
Mwili wake uliharibiwa kwa ajili yetu.
Vivyo hivyo, baada ya kula alikitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na watu wengi kwa msamaha wa dhambi. Fanyeni hivyo kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Kristo amekufa, Kristo amefufuka, Kristo atakuja tena.
Tundugu na dada, kwa damu ya Kristo.
Tumekufa pamoja naye, tutafufuka pamoja naye, tutaishi pamoja naye.
Kwa hivyo Baba wa mbinguni, utusikie tunaposherekea agano lako hili, kurudi kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Alikufa kwa ajili yetu, fidia kamili ya dhambi za dunia nzima, sadaka timilifu iliyotosha. Ulikubali sadaka kwa ufufuo na kumpa utukufu katika mkono wako wa kiume huko mbinguni.
Naamini Yesu ni Bwana.
Hii ndiyo karamu ya ushindi.
Mwana-kondoo aliyeuawa ameanza kuleta utawala wake. Haleluya.
Kama Mwokozi wetu alivyotufundisha, tuna ujasiri kuomba.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Samehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata. Tunaumega mkate huu, ushirika wa mwili wa Kristo.
Japokuwa tu wengi, tu mwili mmoja, kwa maana sote twaushiriki mkate mmoja.
Kikombe hiki cha baraka tunacho kibariki.
Ni ushirika katika damu ya Kristo.
Karibuni kwa imani, mpokee kwa imani na tumaini.
Kristo ndiye mwenyeji wetu, nasi tu wageni wake.
Kristo yu hai milele.
Kwa kuwa yeye yu hai.
Mwanakondoo wa Mungu uchukuae dhambi za ulimwengu, uturehemu. Mwanakondoo wa Mungu uchukuae dhambi za ulimwengu, uturehemu. Mwanakondoo wa Mungu uchukuae dhambi za ulimwengu. Mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yako ukuhifadhi mwili na roho hata uzima wa milele. Twaa ule huu ukikumbuka kuwa Kristo alikufa kwa ajili yako, umle yeye moyoni mwako kwa imani ukishukuru. Damu ya Kristo, damu ya Bwana wetu Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yako ikuhifadhi mwili na hata roho na hata uzima wa milele. Unywe hii ukikumbuka kuwa damu ya Kristo ilimwagika kwa ajili yake, uwe na shukrani. Mwili wa Kristo ukutuhifadhi katika uzima wa milele. Damu ya Kristo ituhifadhi katika kwenye uzima wa milele.
Inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema. Oh, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inatutakasa, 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 inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inatutakasa, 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 inatutakasa. Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema. Oh, inanena mema, oh, inanena mema, inanena mema, inanena.
Tukaweze kusimama sote ukurasa wa 189. Kaseme hilo ombi hapo. Mungu mwenye enzi, Baba yetu uishie milele, tumeketi miguuni pako tukajifunza kutokana na neno lako na kula mezani pako. Twashukuru tena twakusifu kwa kutukubali katika jamaa yako. Tufungue na baraka zako sasa, e Bwana, tukaishi na kukutumikia Yesu Kristo. Amen. Tuimbe wimbo wa 60.
Atakiri langu jina mbele za Babaye. Alipenda hali tena mbinguni nikae. Haleluya, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo wapo, nina uzima furaha daima, njooni. Mashaka yetu yote, tabu zetu zote, kazi zote za mwovu shetani, matumaini yetu yote,
Kwa Kristo aliyefufuka.
Kristo aliye jua la haki awaangazie nuru yake na kuwatawanya giza mbele ya mapito yenu, na baraka ya Mungu mwenye enzi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu na ikae nanyi daima. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, napenda kukushukuru ni kwa ajili Bwana umekuwa pamoja nasi tangia Bwana tulianza mwaka, tumeweza kumaliza miezi 11 tukiwa wazima. Kama familia ya ACK kwa Punda tunasema ni asante kwa kutembea nasi na familia zetu. Bwana, tazama tumeanza Disemba 1, ni wakati Bwana wa kungojea Bwana Kristo ambaye atakuja miongoni mwetu kwa ajili ya kutukomboa na ulimwengu wote. Bwana, tunapojitayarisha, tunaomba vile ulivyotembea nasi kwa mwaka mzima, tunaomba Bwana uenende nasi katika mwezi wa Disemba. Kuna watoto wetu wako holiday, wako likizo, wengi watasafiri kwenda hapa na pale. Naomba Bwana kila mmoja atakayesafiri wa kanisa hili na watu wote katika taifa letu la Kenya, naomba Mwana wa Mungu katembee nao katika safari hizo, wajalie usalama barabarani, roho za maajali na miinuko mbalimbali katika highway Bwana ukaondoe ukiwatenganisha nao. Kuanzia leo wote wanaotembea, wanaosafiri Bwana wakafike to their destiny wakiwa wazima. Wajalie muda watakaoenda kujumuika na familia zao ni kwa ajili wakati wa likizo na msimu wa Krismasi, wakati wa sherehe. Bwana wajalie neema na amani, na hata kwa taifa letu na familia zetu. Kakuone Bwana ukiwa mtetezi na mlinzi. Posa Bwana tunaomba vile tulivyoomba tarehe 1 ya mwaka huu, Bwana uwe pamoja nasi. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya kanisa hili. Umbali umetutoa Bwana, wewe ni Ebeneza. Tazama Mungu, ni wakati mwingine tena nitaondoka, lakini Bwana neema yako, neema ya ushindi na amani Bwana ikawe katika madhabahu haya. Kusiwe na uzito wote, bali mchungaji aliye mahali hapa Bwana ukamjae neema yako Bwana, ili Bwana akapate kutembea na kanisa lako na kuliongoza. Asante Bwana kwa wachungaji wale, asante Bwana kwa vickers warden, asante Bwana kwa people's warden wetu, asante Bwana kwa chairlady wa mama, asante Bwana kwa chairlady baba, kwa chairperson wa youth, na hata kwa children ministry Jehova, makundi yote, hata kwa Fathers Union. Bwana Yesu, kumbuka viongozi hawa wanawakilisha na kuongoza kanisa hili. Saidia kina mama, saidia old fathers Bwana, watoto wetu wanarika, watoto wetu wale wadogo kabisa, neema yako ikawe juu yao Bwana. Natamka baraka juu yao Jehova, tunapoanza wiki iliyo mbele yetu, wacha Bwana ukawe pamoja nao, wanaofanya biashara, wanaofanya kazi zao, wanaopata baraka mbalimbali. Tazama Bwana, wameendelea kubariki madhabahu haya kama vile Yakobo alivyomimina zaka zake ndani ya madhabahu. Wacha Bwana wanapokuletea na kukutolea, iwe ni fungu la kumi, iwe ni shukrani, iwe Bwana ni sadaka ya kuteketeza, kukuinuliwa mikono, sadaka ya aina yoyote, Bwana ikapate kugusa moyo wako e Bwana, ili moto wako Jehova usizimike katika madhabahu haya. Na wanapokutafuta kupitia kwa madhabahu haya, Bwana wakabarikiwe, Bwana wakafanikiwe. Baba, natangaza baraka juu yao. Na hata hivyo sasa, amani ya Mungu ipitayo fahamu wote zote iwalinde mioyo yenu, iwe nanyi, iwe katika nia zenu Katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu na ikae nanyi daima. Amen. Naomba salamu zenu nikirudi kule. Sasa nilikuwa mahali panaitwa Magila Msalabani. Saa tukienda tunaenda kwa campus ile kubwa inaitwa Korogwe hapo Tanga. Ni mbali kutoka Tanga town. Na tukienda pale tuliambiwa sasa tutapewa kila mtu kanisa la kuhudumia. Tukiwa on Saturday tunaenda hapo, tunalala, tunafanya ibada Sunday jioni ninarudi shuleni. Kwa hivyo naomba baraka, salamu zenu, muendelee kuniombea. Ikimpendeza Mungu tutakuwa pamoja wakati wa Christmas. Nawapenda, nitaendelea kuomba. Msizimie wala msichoke, kwa sababu bado kanisa letu ni ndogo. Mjitie moyo, mjivike nguvu ili tumuone Mungu. Watu wakasema yule Mungu wa ACK si Mungu wa kawaida, maana ni mambo makubwa mnayoyafanya mahali hapa. Bwana awabariki sana, nawapenda. Amen. Tuseme neema. Praise and worship. Mtuongoze tukitoa. Tukumbuke PCC tutakutana kwa dakika kidogo. Najua wengine kuna program za afternoon. Tukiwa na Holy Communion inakuja badala ya saa 6:30 tunaongezea minutes zingine kidogo.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Mungu wetu leo, uinuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe ametenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe ametenda mema.
Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, fadhili zako ni za milele, amina.
Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, fadhili zako ni za milele, amina.
Mungu wa majeshi, tumeweka kikombe cha chai mbele yako, ubariki, utakase, na ni katika jina la Yesu Kristo, amen.